Naam, wafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala zetu. Bwana, baada ya siku mbili hizi sakata la Fiston Kalala Mayele kuweza kutoka hadharani na kusema kwamba baadhi ya viongozi wa Young Africans hawanamwombea mabaya katika maisha yake ya mpira kule alipo nchini Misri kwenye timu ya Pyramids. Na hapo alizungumza hivyo kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Yanga wanamtupia majini kabisa ili ashindwe kufanya vizuri katika majukumu yake na timu yake hiyo ya Pyramids. Fiston Mayele alizungumza hivyo kwa hisia na kwa hasira kali kwa sababu anachokiona na anachokiamini kwamba yale majini ndiyo yanamfanyisha yeye hadi uwezo wake au kiwango chake kile cha kufunga magoli kila baada ya mechi moja hadi mbili hadi tatu. Huwa tunafahamu Fiston Mayele hawezi kucheza mechi tatu bila kufunga goli. Kwa hiyo ule uwezo wake alivyoona umepungua na imani yake imemuonyesha kwamba uchawi au majini yanayotumwa na viongozi wa Yanga, majini yanayotumwa na baadhi ya viongozi wa Young Africans ndiyo yanamfanyisha yeye ashindwe kuwa makini na kushindwa kuweka ile kawaida yake ya kufunga mara kwa mara na hatimaye anakaa benchi. Na kutokana na hiyo hali ambayo alikutana naye na kauli yake aliyoitoa, na baadhi ya mashabiki wa Young Africans na Watanzania kwa ujumla walimshambulia kwa maneno makali mtandaoni kwa kumsema tofauti tofauti, kila mtu namna ambavyo alipokea swala lile jinsi yeye alivyolizungumza. Na yeye pia aliumizwa na mapokezi ya mashabiki wa Tanzania, na mwisho wake akaja kusema kwamba mnamsema sana kwani yeye ni Mtanzania? Mwasemeni wa Tanzania sio yeye, lakini hajui kwamba yeye alikosea, aliwazungumza wa Tanzania. Lazima awaheshimu Young Africans, awaheshimu viongozi wa Yanga, ndipo waliomfikisha pale alipo. Bila kupitia Yanga asingefikia ile step aliyofika. Lazima tukubaliane kwamba kila mtu mafanikio yake kuna njia ambazo inastahili apite. Fiston Mayele mafanikio yake lazima apite Young Africans. Kwa hiyo haiwezekaniki Young Africans waweze kumtupia majini, sio kweli. Na baada ya imani yake kumtuma hivyo, Fiston Mayele akaona yasiwe mambo mengi, isiwe vitu vingi, akaona bora afike kwa mtumishi wa Mungu wa Kitanzania, Mtume Mwamposa. Na hapo unavyoona Fiston Mayele yupo na jezi yake namba 9 ya timu yake anayochezea Pyramid na mtumishi huyo kwa ajili ya maombi rasmi ya kuua hayo majini ambaye yeye Fiston Mayele anayaamini kwamba yanamrudisha nyuma katika ndoto zake za kupambania kipaji chake cha mpira wa miguu. Kama unavyoona picha yopo, wapo pamoja kabisa, hiyo picha haijaeditiwa na imepigwa kabisa wakishika hiyo jezi ya Fiston Mayele namba 9 ya timu ya Pyramid kama unavyoona, na ashafanyiwa maombi ishara. Tumuombee dua arudi kwenye kiwango chake. Kama ikishindikana basi aweze kutafuta mtu wa saikolojia aweze kumweka vizuri ili aweze kurudi katika performance yake. Kiukweli Fiston Mayele saikolojia yake tayari ishaharibika. Kwa hiyo inahitaji mtu wa saikolojia zaidi kuliko maombi, lakini kwa kuwa ameamini maombi ndio sehemu inayoweza kumuokoa zaidi, basi imani pia inajenga. Imani yake akiiamini na akimwamini mtumishi wa Mungu, basi atafanikiwa kwa hicho ambacho amekiamini. Bwana, kama hujisubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema.